Nitaka kusema mambo mawili makubwa. Moja ni kudhibiti vurugu zozote au uvunjifu wa sheria, hasa katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi. Eneo lenu ni kanda maalum na mkoa huu wa kipolisi umeanzishwa kwa sababu mahususi. Ni kutokana na tishio la uvunjifu wa amani uliokuwa unatokana na mauaji yaliyokuwa yanafanywa na vikundi vya ajabu ajabu vilivyokuwa vimejitokeza kuanzia mwaka 2017, 16, 17 na kupelekea sasa kuanzisha mkoa huu wa kipolisi.
Sawa sawa.
Kwa hivyo msije mkajisahau ukadhani kwamba mko salama sana.
Sawa kabisa.
Hawa watu wanangojea wakati mwingine pale mnapojisahau ndipo wanapofanya mambo. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye wakati huu wa uchaguzi ni vizuri mkawa katika at alert kwamba intelligence ikae vizuri na nyinyi mkae vizuri, muhakikishe kwamba kila kinachotokea kwenye jamii huko mnakijua, na hasa kwenye intelligence muhakikishe kwamba mnajua.
Sawa sawa.
Na bahati mbaya sana kwamba kwenye intelligence hamna watu wengi sana, lakini mimi nafahamu kwamba mnao wa kutosha, mnao wafahamu na msiowafahamu wako wa kutosha.
Mm. Yeah. Mm. Tunao. Eh, wapo.
Wako wa kutosha.
Wakati mwingine unashare na wenzako.
Kwa hiyo yes, na kwa hiyo kubwa hapa ni kushare na vyombo vingine.
Sawa sawa.
Serikali ni moja na dola ni moja na mamlaka hii ni moja na amiri jeshi mkuu ni mmoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale unapopungukiwa tumia information kutoka kwa wenzio, lakini pia tumia facility kutoka kwa wenzio, hakutatokea na upungufu.
Mm.
Kwa sababu mpaka mje mjitosheleze haitakuwa leo, haitakuwa leo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kipindi hiki kweli mjipange na mjiandae vizuri kuhakikisha kwamba mnakuwepo kazini wakati wote, lakini pia mna information zote katika kila wakati.
Za kutosha.
Yeah, hilo la kwanza. Lakini jambo lingine la pili ni kudhibiti matukio. Kudhibiti matukio.
Sawa sawa.
Iko tendency inajitokeza, yaani tukio moja linatokea linaashiria kwamba kuna chain fulani, lakini kwa sababu hili halishughulikiwi vizuri linazaa jingine, linazaa jingine, na matokeo yake watendaji wa makosa hayo ya uhalifu wa namna hiyo wanaichukulia kwamba wana uhalali kwa sababu wamecompromise system.
Ndio. Unajitokeza.
System ikiwa inakuwa compromised, sio tu kwamba imepewa rushwa, sio kwamba inashiriki katika matukio au inajua matukio. Imekuwa compromised kwa kunyamaza tu, imekuwa compromised system. Kwa hiyo jeshi linakuja, mmekubali kwamba mbona haya imetokea. Tunakuta watu wanafanya matukio halafu hatua zichukuliwi au haionekani kufuatilia, inajitokeza hivyo, inajitokeza baadaye inazoeleka, sema mbona tumezoea, ni kitu cha kawaida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na yenyewe hiyo kwa maeneo haya ambayo ni sensitive, ni vizuri kila kiashiria kinachojitokeza basi kinashughulikiwa kwa kiasi cha kutosha. Lakini jingine la mwisho ni kusema kweli ni kubwa ni kuwapongeza kwamba mnafanya kazi katika mazingira magumu, mko wachache, lakini mnafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Mnafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Bahati nzuri mimi nakufahamu personally. Kwa hiyo ninafahamu uwezo wako wa kazi, lakini pia the way ulivyo punctual.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo muendeleze spirit hii hii na kuhakikisha kwamba hata mapungufu yaliyopo basi hayaonekani, kwa sababu sisi kwa imani yetu tunawaamini.
Na kweli ndio tunayaficha. Sawa sawa.
Mkiwa hata watano tu tunaweza tukaona impact ya watu 50.
Sawa.
Kwa hiyo na ili iwe hivyo lazima muwe wakali kidogo.
Ni kweli. Kweli.
Mkiwa wachache alafu mkiwa compromise mkawa pole, inaleta watu kuona kwamba hawa jamaa kwanza hawatoshi, wako wachache. Kwa hiyo natakieni kila la heri, na sisi tunawaamini kweli.
Ndio.
Eneo hili lilikuwa na vurugu kubwa, lakini sasa hivi imetulia tuli kabisa, tuli kabisa.
Ni kweli afande.
Haya mliyoyasema tutajaribu kwenda na kutafakari, hasa hili la kuwa na ofisi.
Sawa sawa afande.
Wacha nasi tukajaribu kuelezana huko serikalini na kumwambia hata Mheshimiwa Rais aone kwa kweli uharaka wa kuwapatia fedha kwa ajili ya kujenga ofisi.
Ndio.
Bila ofisi sasa mnafanyaje kazi? Mnafanyia barabarani, huwezi kuweka watu kwenye hivi vijumba vyenye joto hivyo akakaa humo, kweli inakuwa ni mateso kidogo. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kuona kwa haraka tunaweza tukafanyaje.
Ndio.
Vitu vingine vitendea kazi na Suala la utumishi ni changamoto ya karibu maeneo mengi, tutakuwa tunaenda nayo kadri wakati unavyokwenda na kadri tunavyozidi kupata kuajiri askari vijana wapya waweze kuwasaidia.
Hiyo tunaielewa. Sawa sawa.
Otherwise changamoto za kawaida kama za vitendea kazi vya kawaida, na sisi tujaribu kutafuta tafuta huko tuweze kuona kama tukipata marafiki wengine.
Hata ofisi ya kamanda hii, ofisi tulionayo hii ya afande ni nguvu za wadau. Tumeweza kuhamasisha wadau na tukaweza tukajenga tukapata ofisi ya kamanda hapa, lakini
Sasa hii ndio ofisi ya nani, ya kwako?
Ya RPC.
Oh. Na ili eneo
Ili eneo tuliomba Ili eneo ni kambi iliyokuwa Lubada, lakini tulipoomba Lubada baadaye Mheshimiwa Rais aliweza kuifuta Lubada, tukaendelea kuwaomba watu wa hazina kule nani kule kwa msajili, watu wa msajili, na bajeti yake ilikuwa kama milioni kama 300 hivi, milioni 300 tu hivi na kitu, ambazo zingeweza kuliboresha ili kuna hili jengo hili kubwa, wakaleta na michoro na kila kitu.
mlikuwa kambi? Ndio, ndio. Msajili. Milioni 300. Linajengwa hapa hapa. Aha. Ipo tayari.
Michoro kila kitu ipo pamoja na ile BOQ ipo tayari, lakini tukaona kabisa kama kweli tukipewa hizo fedha tuna uhakika tunaweza tukalijenga, kwa sababu kama hizi nyumba zote hizi tuliweza kuzijenga kwa milioni 500, kwa hiyo kwa milioni 300 haiwezi kutushinda kujenga hapo hilo jengo.
500.